Karibu ni kujuze habari za michezo hapa hapa katika channel yako pendwa ya Mswahili Plus. Kama ndo mara yako ya kwanza na muangalia channel yako hii, basi fanya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Sikia, Yanga yashusha chuma kingine, kwamba Yanga wamemchukua mchezaji kutoka timu yao ya under 20 na kumleta katika timu ya mkubwa. Kwamba sikia, wakati Yanga ikionekana kuwa na utajiri wa mabeki wakati kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi ameongeza beki mwingine kwenye eneo hilo anayekwenda kuwania namba na kina Dickson Job na nahodha Bakari Mwamnyeto. Yanga ina mabeki wanne wa kati: Job, Mwamnyeto, Ibrahimu Abdalla Bacca na Gift Fred, na sasa Gamondi na amemwongeza bwana mdogo Shaibu Mtita akimpandisha kutoka kwenye timu ya vijana. Shaibu yupo Yanga kwa muda mrefu katika timu ya vijana, lakini baada ya Gamondi kumuona moja kwa moja akamwambia kocha wa timu ya vijana ya under 20 Saidi Maulidi SMG kumwambia kinda huyo ajiunge na timu kubwa tayari kwa kambi ya kuanza msimu huu. Umeona bwana kwamba hata mimi umeona bwana kwamba sikia Shaibu alichosema kwamba hata mimi nilishtuka, kwani nilipigiwa simu na kocha wangu wa under 20 SMG na kuambiwa kocha Gamondi ananitaka mazoezini kwa wakubwa, na baada ya hapo kila kitu kilienda vyema na sasa nipo hapa na timu kubwa, alisema hivyo bwana Shaibu. Kumbe Gamondi yeye ndo alomtaka bwana Shaibu Mtita kutoka katika timu ya under 20 na pia kwenda katika timu kubwa, kwamba Yanga imeongeza mchezaji mwingine kutoka katika timu yao ndogo ile ya chini ya umri wa miaka 20, na kumtoa kule na kumleta katika timu yao kubwa. Umeona, tutegemee mazuri kutoka katika timu ya Yanga Sports Club. Nikukumbushe tena, kama ndo kwa mara yako ya kwanza unaangalia channel yako pendwa ya Mswahili Plus, basi fanya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto hapa hapa. Asante.